J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Right another time, karibu kwenye Sport Info. Mimi naitwa Babu Ali na pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Patmos Secondary School. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Leo NBC Premier League, Dar es Salaam Young Africans anarejea tena kiwanjani baada ya kuvaana na Namungo pale kwenye uwanja wa Azam Complex, mechi ya mwisho tunakumbuka, na akavuna bao 1-0, bao ambalo lilimpa pointi 3. Sasa leo anarejea tena uwanjani pale Mbarali Mbeya akivaana na Ihefu FC, na wastani wa Yanga katika mechi ambazo amecheza kwenye NBC Premier League tunaweza kusema amefanya vizuri kwa sababu mechi zote ameshinda kwa ushindi mzuri. Mechi ya kwanza dhidi ya KMC alivuna mabao 5-0 Azam Complex uwanja nyumbani. Mechi ya pili dhidi ya JKT Tanzania, Dar es Salaam Young Africans alipata mabao 5-0, wakabatiza jina wakaita 5G. Mechi ya tatu dhidi ya Namungo, Namungo aligoma, lakini dakika 88 kupitia Mudathir Yahya Namungo aliachia na Yanga kupata bao 1-0, ambapo wakatimiza mabao 11 na pointi nyingine 3 kijumlisha Yanga wakawa na pointi 9. Lakini pia kwenye michezo ya kimataifa Yanga mpaka sasa amefanikiwa malengo yake kuyatimiza. Tunaona malengo ambayo walikuwa wanataka kuachieve Dar es Salaam Young Africans ni kucheza hatua ya group stage kwenye CAF Champions League, na ndio kitu ambacho wamekipata Dar es Salaam Young Africans. Msimu huu wameingia kwenye CAF Champions League. Tukiangalia msimu uliopita walishia hatua za awali na walipigwa na Al Hilal ya pale Sudani, lakini msimu huu mbele yao wa Sudani ndugu zao Merrikh, Yanga wameweza kulipiza kisasi na kwenda hatua ya group stage kwa jumla mabao 3. Mechi ya Rwanda Kigali, Yanga waliweza kupata bao 2-0. Mechi ya Dar es Salaam Chamazi Azam Complex, Yanga wameweza kupata bao 1-0. Jumla mabao 3 yanawafanya waweze kusonga mbele kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo Yanga yuko vizuri na ana advantage kubwa sana kwenye makaratasi kwenye mchezo wa leo. Lakini mchezo wa leo una ugumu wake, lakini mchezo wa leo una aina yake ya kuvutia zaidi kwa sababu tunafahamu kile ambacho kilichotokea msimu uliopita. Na hamu ya kuendeleza ubabe kwa Ihefu na ile ya kulipa kisasi kwa Yanga ni mambo ambayo yanaipa mvuto mechi ya ligi kuu baina ya timu hizo zote mbili kwenye uwanja wa Highland Estates Mbarali pale Mbeya majira saa 10 kamili za jioni. Matokeo ya mchezo wa mwisho wa ligi kuu uliokutanisha timu hizo kwenye uwanja huo msimu uliopita, ambapo Ihefu iliibuka na ushindi wa mabao 2-1. Tunakumbuka Yanga bao pekee ilo moja alishinda Yannick Bangala, ndio ambayo yanaonekana kuchangia zaidi kuongeza msisimko zaidi kwenye mechi hiyo ya leo, kwani yanaifanya Ihefu kuizuia Yanga kuweka rekodi ya kucheza mechi 49 za ligi kuu bila kupoteza. Tunakumbuka msimu uliopita Yanga walikuwa wana unbeaten 49, yani kile kikomo kiliishia pale kwa Ihefu FC Mbarali Mbeya, panaitwa Estate Highland au Highland Estate pale Mbeya. Yanga inaingia katika mechi ya leo ikiwa na historia ya ubabe dhidi ya Ihefu, kwani zimekutana mara 4 kwenye ligi kuu ikipoteza mechi moja na kuibuka na ushindi katika michezo mitatu. Mbali na hilo, mabingwa hao watetezi wanaonekana kuwa na mwanzo mzuri katika ligi kuu msimu huu, ambapo wameibuka na ushindi katika mechi zao zote tatu zilipokutana dhidi ya KMC, JKT Tanzania na Namungo FC, huku wakifunga mabao 11 na kuruhusu nyavu zao kutikiswa mara mbili tu. Na ni tofauti na Ihefu ambayo katika michezo mitatu iliyopita imepata ushindi mara moja tu na kupoteza mechi mbili, ikifunga bao moja na yenyewe imefungwa mabao mawili. Kocha Ihefu tunakumbuka jana ilikuwa ni press conference ya waandishi wa habari na mabenchi ya timu za ufundi za vilabu vyote viwili kabla ya mechi hii, tunasema press conference ya mechi husika. Zuberi Katwila amesema kwamba wameifuatilia Yanga katika mechi zao na amekiri mchezo utakuwa ni mgumu, lakini lengo lao ni kupata pointi 3. Katwila yeye amesema kwamba Wamekuwa na maandalizi mazuri kwa muda mrefu, hivyo walipata nafasi ya kufanya marekebisho ambayo yalionekana katika mchezo wao uliopita dhidi ya Mashujaa. Nikimnukuu anasema, tumekuwa na maandalizi mazuri, tumewaona Yanga, kimsingi ni kudhibiti mashambulizi, kucheza mtu na mtu. Makosa yalionekana katika mechi iliyopita tumeyarekebisha. Lazima tutumie udhaifu wao tuliouona kuweza kushinda mchezo huo na kujiweka pazuri. Sisi tunahitaji kujinasua nafasi ya chini na kupanda juu. Vijana wana ari na morali ya kufikia malengo, alisema kocha wao Katwila. Lakini pia kocha Miguel Gamondi wa Dar es Salaam Young Africans yeye amesema kuwa hawakuwa na muda mwingi wa maandalizi baada ya kutoka katika kucheza mechi ya kimataifa, lakini wanaamini watafanya vizuri. Nikimnukuu naye kwa upande wake Miguel Gamondi, kocha wa mpira, anasema tumefanya vizuri katika mechi zote tatu za mwanzo na tumekutana kuendeleza jinsi pale tulipoanza. Tunawaheshimu wapinzani wetu, lakini tunataka pointi tatu. Wapo wachezaji ambao wana matatizo, lakini mazoezi ya leo ya mwisho tutajua tunaingia na wachezaji gani katika mchezo huu, alisema Gamondi. Na tukumbuke kwamba mzunguko wa 4 wa ligi kuu utafungwa rasmi kesho na Tanzania Prisons kualika Simba katika uwanja wa Sokoine Mbeya, wakati kwenye uwanja wa Manungu Complex Mtibwa Sugar itakuwa nyumbani ikicheza na Singida Big Stars au Singida Fountain Gate FC, nao ambao tumeona amepoteza mechi ya kimataifa juzi na Future United ya pale Misri au tunaweza kusema Egypt. Unaionaje mechi ya leo ya Dar es Salaam Young Africans na Ihefu FC? Unadhani itakuwa ni mechi ina ugumu sana kwa Dar es Salaam Young Africans wakikumbuka kile ambacho kilichotokea msimu uliopita wakiwa na mwalimu Nasreddine Nabi kuacha alama tatu pale Mbeya Highland Estate, uwanja wa nyumbani wa Ihefu? Unadhani itakuwa ni mchezo wa aina gani? Niambie maoni yako, lakini point ya msingi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Patmos Secondary School, shule ya bweni hii inapatikana Kilimanjaro pale wilaya ya Hai. Inatangaza nafasi za masomo kujiunga na kidato cha kwanza kwa ajili ya msimu wa masomo wa mwaka 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4 pia zinapatikana. Shule na mazingira mazuri kabisa tulivu ya mwanafunzi kuweza kujisomea, mabweni yenye usalama na uhakika, vyakula vizuri vinapatikana shuleni. Lakini pia kuna ofa kubwa kwa wale ambao watakaojiunga na kidato cha kwanza kwa msimu wa masomo ya mwaka 2024, wanapata ofa ya kusoma Preform 1 bure kabisa. Lakini kwa wanafunzi wa kutwa usafiri unapatikana shuleni na kuna walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote. Unaweza kuwatembelea kupitia mitandao ya kijamii kwenye Instagram kwa jina moja Patmos Secondary School, lakini kupitia website ni www.patmos.ac.tz. Inakuwa ni vizuri sana kama ukiwachagua leo Patmos Secondary School kutoka pale mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma Preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.